Bwana asifiwe. Ongezee sauti kidogo. Ongezee sauti kidogo. Naomba tukae. Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaogopa viti vya mbele. Amen. Shauri yako na mbinguni utakaa hapa, afu Mungu yuko Nigeria, utamuona. Hello. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Yes, leo tuna ujumbe na tamani tujifunze kwa pamoja gharama ya kupata ufalme. Gharama ya kupata ufalme. Jumapili tuliona gharama za kupata ufalme. Na Jumapili tuliona gharama za kunini? Kuambatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu kina gharama. Amen. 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 Gharama za kupata ufalme. Jumapili tuliangalia gharama za kuambatana. Tukaona katika kila kuambatana lazima kubali kulipa nini? Gharama. Lakini pia leo tutaendelea mbele kidogo tuweze kuona gharama za kupata ufalme. Gharama za kupata ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Gharama za kupata ufalme. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninanyenyekea kwako jioni leo. Asante kwa sababu ni siku ya tumekusanyika tena ili kujifunza habari za ufalme wako. Nakushukuru kwa kila ambaye umempa nafasi ya kufika ili Baba kujifunza maneno haya ya uzima. Waachilia mikononi mwako wote, tukialika Roho Mtakatifu kwa mwalimu wetu kutufundisha tupate kuelewa na maandiko, tuweze kuona gharama ya kulipa ili kuupata ufalme wa mbinguni. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaangalia mstari mmoja tu kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13. Hii Mathayo sura ya 13 utaona Yesu anazungumza mifano 7 kuhusu siri za ufalme wa mbinguni. Soma hii Mathayo yote sura ya 13, utaona iko mifano 7 ambayo Yesu anaitolea akizungumza habari ya namna ya kupata ufalme au siri za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu la Yesu alitaka tutafakari kwa kina hiyo mifano ili tupate siri zilizomo ndani. Lengo la Yesu kutoa mifano, alitaka tuweze muda wa kutafakari sana ili kuweza kupata. Jina la Bwana libarikiwe. Yale ambayo yameandikwa. Kwa nini azungumzie mfano? Umefanana, umefanana, umefanana. Sasa kwa nini anazungumza? Lengo lake ni ili tupate kutafakari siri zilizopo katika huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wote tufungue Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13 na mstari mmoja wa 44. Mathayo sura ya 13. Tumeona nimesema hii sura ina mifano 7, lakini nataka nichukue mmoja tu katika hiyo mifano 7. Tuangalie mstari wa 44. Tufungue wote Biblia zetu kwa sababu tutakuwa hapo. Tutafakari kwa pamoja hapo Mathayo sura ya 7 na mstari wa 44. Unaweza kutusomea msomaji wetu?
Kitabu cha Mathayo sura ya 13 na mstari wa 44.
Sikia, eh?
Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, Ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile.
Turudie wote tena, ufalme wa mbinguni. Sema kwa sauti tena, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha. Kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akanunua lile shamba. Na mambo yako mengi hapo. Kwa furaha yake, kwa kupenda. Yani mambo ya ufalme utasikiliza mwingine. Kuna vitu viko hapa, kila mstari una maana yake, kila kaneno kana maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Bwana Yesu anasema habari ya ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika. Kumbe, andika hivi, kumbe lazima ufahamu. Andika, kumbe lazima ufahamu ufalme wa mbinguni ni hazina iliyositirika. Lazima ufahamu kwamba ufalme wa mbinguni ni hazina iliyositirika. Alafu si kwamba umefichwa mahali watu wasiuone, ila mtu anayetaka au anayekusudia kuutafuta ataupata. Amen. Kwanza imesitirika. Amen. Lakini watu wanaweza wakapita wakaiona alafu wasichukue. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anaanza kusema kuna mfanyabiashara ambaye yeye alipoiona hii hazina, nini kilitokea baada ya yeye kuona hii hazina? Maana yake ni ufalme wa mbinguni upo na unaweza ukauona, lakini ukashindwa kuupata japokuwa uliuona. Narudia, andika hii. Ufalme wa mbinguni upo na unaweza kuuona. Ufalme wa mbinguni upo na unaweza kuuona. Andika, lakini ukashindwa kuupata japokuwa uliuona. Narudia tena, andika. Ufalme wa mbinguni upo na unaweza kuuona, lakini ukashindwa kuupata japokuwa umeuona. Kwenye mabano umeuona, maana yake kuna kanuni ya kuweza kuupata. Pasipo kutafuta kanuni hutaweza kuupata, haijalishi umeona. Kuna hatua za kufanya ili upate. Kunaweza ukauona lakini usiupate. Kumbe kuna kanuni za kufuata ili uweze kuupata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa unaweza ukauona ufalme wa mbinguni lakini usiupate. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni. Kwa mfano, nitoe tu mfano. Nitoe tu mfano. Wangapi tumeona yadi za magari? Kwa nini hauna? Na yadi zipo. Si magari umeyaona? Umeyaona yapo pale yanauzwa. Lakini huwezi Kuchukua mpaka ufuate kanuni, utoe fedha, moja mitatu ifanyike ndio uchukue ile gari, si ndio? Kwa wengi tunaona yadi za magari hasa Dar es Salaam, ukipita hivi unaona yadi, magari mazuri, alafu wewe una gari. Kwa nini upate? Ile umeona. Haya, hapo mfano mwingine, mgodi, si ndio? Unapita sehemu unaona mgodi wa nini? Wa dhahabu. Ule pale mgodi wa dhahabu, unauona mgodi wa dhahabu, ndio kwamba ndio umeshapata. Kwa nini upate? Umeweza kuona mgodi wa dhahabu, lakini unaweza kuupata kwa sababu mgodi umeuona umepata. Lazima ushuke chini, ukachimbe, usitoe mawe, uende chini kabisa huko. Upandishe, uje huko, shuchekeche, shufanye nini, ndio upate nini? Lakini umeuona mgodi. Kwa swala kuona mgodi si kwa umepata dhahabu au kuona showroom za magari. Amen. Kwa hivyo vyote ndivyo ambavyo hata ufalme, ili upate unahitaji kuuza. Andika, ili upate ufalme unahitaji kuuza kitu, kuuza kila kitu. Maana yake kuna gharama ya mtu kuupata ufalme wa mbinguni, kuuza kila kitu. Kwa ili upate ufalme inakulazimu kuuza kila kitu ndio upate. Ni kama ambavyo pale unaona yadi ya magari, ikiwa una nyumba yako, una uwanja na kitu fulani unataka, lazima ukauze kitu fulani ili ukanunue, si ndio? Lakini umeona sasa ufalme ya ufalme wa mbinguni, nitakuonesha hapa mbele kuna mambo lazima inahusisha kuuza. Hebu tuanze mfano mmoja. Mfanyabiashara wa kwanza anaitwa Yesu Kristo. Andika, tutaangalia aina mbili za wafanyabiashara leo. Mfanyabiashara wa kwanza anaitwa Yesu Kristo. Mfanyabiashara wa kwanza ni Yesu Kristo. Alifanya nini? Yesu ndiyo mfanyabiashara ambaye ilimlazimu auze kila kitu kwa ajili ya kuupata hazina ya thamani iliyositirika shambani, yaani katika ulimwengu huu. Kwa Yesu ilimlazimu auze kila kitu, thamani yake, heshima yake mbinguni, ili aipate hazina iliyositirika duniani ambayo ni mimi na wewe. Ilimlazimu kuacha kila kitu Devote ili akupate wewe, kwa sababu wewe ulikuwa ni hazina uliyositirika katika dunia. Ndio sasa tumenunuliwa sio kwa vitu vinavyoharibika, sio kwa dhahabu, sio kwa almasi, ni kwa damu ya thamani. Sasa kwa nini amenunua hii kwa damu? Kwa sababu ameona ndani yako na hazina, ilimlazimu kuacha kila kitu ili anipate mimi na wewe. Aliuza kila kitu kwa furaha yake baada ya kutambua thamani ya uzuri, hiyo hazina iliyoiona katika shamba ulimwengu. Hebu tuangalie Wafilipi 2. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Anza 5 pale.
Kitabu cha Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu ni kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndiyo. Sikia, eh?
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu.
Sikia, hiyo tu nataka uone ambaye yeye Utukufu. Alijifanya kwa hana nini? Hana nini? Hana utukufu. Akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano mwanadamu. Tena alipoonekana alijinyenyekesha hata mauti ya msalaba. Fikiri Mungu anaamua kuuza utukufu wake mbinguni, kuuza enzi yake mbinguni, kuuza mamlaka yake mbinguni, aje ajifanye kama mwanadamu, ajifanye kama hana utukufu. Rais mkute ameacha heshima yake kule, alafu yuko mtaani anauza labda karanga, au anauza mboga, au anauza nini, alafu anagundua hapa rais, lakini ameamua anataka kutana na watu wake, ameamua tu ajibadilishe tu, aache heshima hiyo. Fikiri huyu ni mwanadamu, rais wa nchi tu ya Tanzania. Sasa Mungu aliumba mbingu hivyo hivyo, umekaa ukafikiria maandiko, anajifanya kuacha utukufu, kuacha nchi yake mbinguni, mamlaka yake, malaika, makerubi, maserafi wamekaa utukufu wake, alafu aamue kuacha aje ajifanye ili aje akuchague wewe. Ndio maana anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara aliyeona hazina iliyositirika, na kwa furaha yake akaamua auze vyote alivyo navyo akainunue. Ni rahisi kusoma haya maneno, rahisi kusoma haya maneno na kuyahubiri. Yachukuliwa kuna uasilia wake. Chukua tu mama mkuu wa mkoa, chukua tu rais, chukua tu kiongozi fulani ambaye ana mamlaka yake, ni mtu mkubwa, alafu leo aamue kuacha ajifanye mwokota makopo. Anaokota mtaani, nguo zimechanika, anaokota makopo mtaani, anapita anaokota, rais wa nchi. Kuna kitu anakitafuta. Fikiri Mungu wa Ibrahimu akazaliwa kama mwanadamu, alipoonekana akasema, akaamua jinyenyekeza kabisa hadi mauti ya msalaba, afe ili amkomboe mwanadamu aliyemnunua. Ndio maana wokovu wako ni wa thamani, na wewe ili kuupata huo wokovu na umepewa kitu cha thamani. Sasa inalazimu uuze ili uingie kule. Yeye aliacha vya mbinguni akatununua sisi. Manake umeokolewa, umeuona, si kama umeingia. Kuna mambo lazima uuze, kuna mambo lazima ujikane. Haitakuwa rahisi kuingia mbinguni kama wengi wanavyofikiri. Mbingu sio rahisi hivyo, mbingu sio rahisi hivyo. Umeona, ndio wengi watatamani lakini wasiweze. Kwa nini? Si anasema ni Luka 24:13. Hebu soma tu. Alafu turudi hapo uone. Ni 13:24. Sorry. Sorry, 13:24.
Kitabu cha Luka sura ya 13 na mstari wa 24. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Shimoni, kwa nini hawawezi? Kuna gharama hawezi ukalipa. Anasema Mama Hasani, jitahidi kuingia kupitia mlango ulio mwembamba. Kwani kwa sababu wengi sana watatamani kuingia wasiweze. Kama leo watu wanaona yadi za magari zinauzwa, magari yako pale, lakini kwa nini hawezi wakachukua? Sababu hawana hela. Kuna vigezo haviwakizi wakachukua. Sasa anasema kumbe mbinguni, anasema jitahidini kuingia kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa nini? Kwa sababu wengi watatamani kuingia wasiweze.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, makofi kwa Yesu. Si kama naongea na mtu hapa. Huu ufalme ambao unataka ukaingie, yeye mwenyewe aliacha enzi. Ni ufalme uliositirika, sio rahisi kama ambavyo leo wengi tunafikiri Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Yaani anafikiri akisema nimeokoka ameingia mbinguni. Yesu hapa anasemeje? Wengi watatamani kuingia, usifanye. Kwani hawawezi? Kuna gharama wamekataa kulipa. Sika unaongea na mtu hapa. Sika unaongea na mtu hapa. Iko gharama ya kuuza vyote ili upate ufalme. Iko gharama ya kuacha vyote ili upate ufalme. Maana wako wengi wanatamani kuingia hawawezi. Kwani hawawezi? Kutaka wanataka, ila gharama sasa ya kulipa ili waingie ndio inakuwa tabu. Sio kama hatupendi, wachungaji wote tunataka tuingie, washirika wote wanataka kuingia, wote unaona wote wanataka. Kilichowakosesha kuingia gharama. Hawako tayari kuuza vyote walivyo navyo. Tunarudi hapa tuone ambavyo Yesu huyu Bwana wetu aliacha enzi ili anunue kama shamba lililositirika. Na wewe ulioko hapa ana, kama kuna vitu hutaki kuuza kwenye maisha yako, sahau kwa habari ya ufalme. Kuna tabia unagundua, kuna tabia ziko ndani yangu ambazo lazima nikubali kuziacha kwa gharama. Kuna vitu ambavyo lazima nikubali kuviacha kwa gharama. Kama hauko tayari kuuza kwa hiari yako, sahau kwa habari ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate, ili atupate sisi kulinunua shamba ambao ni ulimwengu, Yesu ilimlazimu aache enzi na utukufu wake mbinguni. Turudie tena Mathayo 13:44. Nataka turudie tena huo mstari. Rudie huo mstari.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13 na mstari wa 44.
Sikia, nataka uweke mstari kama kuna kitu kiko hapo. Hebu sikia tena.
Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba,
Hazina iliyositirika katika shamba.
ambayo mtu alipoiona
Ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake
aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile.
Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa furaha yake.
Kwa furaha yake.
Maana yake hakulazimishwa. Akaenda akauza vyote alivyo navyo ili anunue hilo shamba na ipate hiyo hazina iliyositirika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema kwa furaha yake. Sema kwa furaha yake. Yaani mtu anaamua kufunga, anaishi maisha matakatifu kwa kutaka kwake, kwa furaha yake. Anaamua kumpenda Mungu kwa furaha. Haujalazimishwa kwa hivyo ulivyo. Unaamua kwa sababu ndani yako unajishikia, nataka niingie mbinguni. Usilazimishe kufunga. Umwambie njoo hapa ukeshe kwa lazima. Anatoka nyumbani kwake. Mwingine amekuja hapa siku tatu. Jamani, kuna mtu amemlazimisha? Kwa furaha yake. Nikakae tu nyumbani mwa Mungu. Nilie, alafu nikimaliza hapa nirudi nyumbani. Ndicho Mungu anataka. Amen. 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 Lakini nikikulazimisha njoo hapa tukeshe, utakuwa unaomba hapo moyo. Ile baba. Kama mtu una upako sijui ulivyo. Kwani nimekulazimisha? Amen. Lakini yeye ambaye kwa furaha yake wala haoni shida, hata mbwa akimuuma, yani anasikia kwani ameamua mwenyewe kuacha kitanda chake, kuacha nyumba yake, kuacha watoto wake, kuacha mume wake, akasema hapana, wiki hii nzima nitakuwa madhabahuni kwa Bwana. Hao ndio Mungu anawataka. Alipoona kwa furaha yake akaenda kuuza alivyo navyo. Kauza. Kauza. Nini nasema sana mimi? Tayari. Tayari mlokole tayari. Nini tayari? Anauza vyote, hawajui wewe umeona nini.
Usiwasikize watu ambao hawajui unakokwenda. Amen. Angalia. Kasi tayari. Tayari. Ni tayari. Hawajui. Umeamua kuuza heshima yako, kuuza utu wako kwa sababu ya utakatifu. Haleluya. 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 Niambie majirani wakati anauza alivyo navyo vyote kwa furaha yake walimuoneje? Tatizo sisi tunataka Mungu umpendeze na wanadamu wapendeze. Hawezi ukaenda hivyo vyote. Amen. Kwa sababu hawa wakati anauza, niambie watoto wako walimuoneje? Niambie wakati anauza vyote alivyo navyo, ndugu zake walimuoneje? Ndugu zake walisemeje? Hivi umewahi kujifikiria hayo? Kama ambavyo leo wanakuona kila siku ibadani, Jumatano upo, Ijumaa upo, wewe na wao uchoki. Yaani unaombaomba tu, usiku unaomba, mara umefunga, mara umefanya nini? Mmoja akasema hapa nyumbani kwangu hamna kufunga, unafunga. Amen. Hivi mimi kufunga kwangu wewe inakuuma nini? Umefunga wewe. Alafu mwingine anaumia kwa nini umefunga? Unaombaomba huko ndani, unaombaomba tu, leo tunaombaomba tu. Leo unakuwa kero kwa watu kwa sababu umeamua kuuza. Ndivyo ilivyo ufalme. Kama hauna uwezo wa kuacha vitu fulani, utaona wengi watatamani kuingia wasiweze. Kwa nini hawawezi? Wamekataa kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi kama unaniona. Kwa tunaona Yesu Kristo alikubali kuacha kila kitu, vyote, akakubali kupigwa, akubali kudharauliwa, akubali kutemewa mate, akubali kufanyiwa kila dhihaka na mwanadamu. Nini? Kuna kitu cha thamani ambacho amekubali kulipa gharama, amkomboe mwanadamu kutoka kwenye dhambi zake. Wewe ni nani? Kuna wakati ukisoma Biblia, wakati ambapo anafanya unaogopa hata kusoma. Hivi hawa watu walikuwa ni wana namna gani? Yesu nampiga Yesu afu ninamtemea mate, afu nasema gundua. Tabiri. Nani amekupiga? Anakuangalia hivyo, anapiga huko. Anasema nani amekupiga? Tabiri. Fikiria wanadamu walivyo. Afa anatokea mfalme anacheka, sema akamuona duni. Akacheka, ati wewe ndio unakuita mfalme? Hebu tabiri basi. Fikiria mwana, huyo ni Mungu aliyemuumba huyo, ambaye hata akisema tu, yani tuamie tu mate hivi, kanakauka kwamba kanayeyuka. Lakini ndio amekaa hapo, watu wanamfanyia na kumfanya. Yesu Kristo, Mungu mkuu. Alafu nataka uingie mbinguni, wewe kidogo tumefanywa hivi umekasirika. Kusema tu kidogo, ona liangalie mambo makubwa makubwa tu hayo umevimba. Sasa wewe unataka yaweje? Kuambiwa tu hayo, wewe umekasirika. Si hivi, unaongea na mtu hapo. Unaongea. Fikiri habari za Yesu, alafu jiweke na wewe. Wewe Mungu anataka uingie mbinguni, umeupata ufalme tayari, umeona hazina. Kwa wengine hapa mmeshagundua, unaambia jamani kuna mbingu iko, umeisikia kabisa hazina umeiona. Sasa yeye alichofanya akaificha, akaenda nyumbani, akauza vyote ili aje anunue lile shamba la ile hazina. Uko tayari kulipa gharama ya kuingia kwenye huo ufalme? Hivi kama Yesu alipita kwenye njia hiyo kuingia hilo lango, unataka upite? Tangu nyakati za nani mpaka ufalme wa Mungu unafanya nini? Yohana aliingiaje mbinguni? Sasa unataka uingie mbinguni kwa namna gani? Tangu nyakati za zamani mpaka ufalme unapatikana kwa nini? Na wenye nguvu walifanya nini? Sasa tuangalie Yohana alianzaje kuingia mbinguni. Sisoma tangu Yohana aliiba. Aliiba.
Alizulumu. Nini kilimfanya? Ukweli. Kuzungumza nini? Ukweli. Waambie watu kweli, haijalishi itagharimu kiasi gani. Simamia ukweli unaoamini. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho, hebu tuangalie Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 3:16.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Yes.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni nini? Ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika nini? Mungu akadhihirishwa katika mwili. Siri ya utauwa ni kuu. Akaacha enzi yote, akaacha mamlaka ya uungu wake, akadhihirishwa katika mwili ili akununue Rebeka, ili akununue Jeni, ili akununue Hamisi, ili akununue wewe. Alidhihirika katika mwili ili atununue wanadamu. Halafu nafikiri kuingia mbinguni ni rahisi hivyo? Panahitaji juhudi. Panahitaji juhudi wanangu, juhudi. Nazungumza tena na tena na tena. Juhudi inatakiwa. Kila mmoja awe na juhudi kutafuta ufalme, awe na juhudi ya kukesha, ya kusoma neno. Amka usome Biblia kama kichaa, amka uombe, jiombee mwenyewe, weka misingi yako, jiwekee nyakati za kufunga, za kushuhudia, za ibada, wakati unafanya mambo mengine. Ni juhudi yako, huku unalia, ni majaribu anachoma kama moto, lakini yeye mwenyewe alidhihirika katika mwili na uungu wake, akatendewa alivyotendewa, ili mimi na wewe tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tafakari upendo wa Mungu. Upendo namna gani Yesu aliotuonesha. Mawazo ya kusema Mungu yuko mbali na wewe na anakuchukia yanatoka wapi? Kama sio shetani anachezea akili zako. Mawazo Mungu hanipendi, Mungu hanioni, yanatoka wapi? Fikiri upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ndio maana jehanamu ile ni moto wako unakaa. Maana umekubali kwenda mwenyewe. Kama nikubali kufa, mwanadamu asiingie huko. Ni moto kwa ajili ya shetani, lakini wataingia kwa sababu kuna masharti wamekataa. Kuna vigezo wameshindwa kuvifikia. Sasa tuangalie mfanyabiashara wa pili ambao ni mimi na wewe. Mfanyabiashara wa kwanza tumeona Kristo alilipa gharama gani kununua wewe. Twende mfanyabiashara wa pili ni mimi na wewe. Sisi pia ili tusiishie kuona tu ufalme wa mbinguni na tukashindwa kuupata kama vile alivyofanya Yesu Kristo. Yeye aliona kuwa ni sawa na Mungu kwa kitu cha kushikamana nacho, akauza vyote ili akupate wewe. Sasa na sisi pia tunaweza kuishia kuona ufalme na tusiupate. Amen. Amen. Narudia tena, unaweza kuona usifanye nini? Kwa sababu umekataa kulipa gharama kama Bwana wetu. Sasa tuangalie haya mambo. Tunatamani kuupata ufalme wa mbinguni, kuuteka, lazima tuingie gharama, na hapo ndio Wakristo wengi sana bado tuna changamoto. Nataka tunatamani kuupata ufalme wa mbinguni, wanaoandika au kuuteka kwenye mabano, lazima tuingie gharama, na hapa ndio Wakristo wengi sana bado tuna changamoto. Tunatamani kuupata ufalme wa mbinguni, wanaoandika au kuuteka, lazima tuingie gharama. Lazima tuingie gharama, na hapa ndio.
Wakristo wengi sana bado tuna changamoto, na hapo ndipo Wakristo wengi tuna changamoto ya kulipa gharama. Tunautaka ufalme, lakini gharama hatutaki kulipa. Hebu tuangalie Wafilipi 3:7-9. Wafilipi 3.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9, neno la Mungu linasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Yes. Ndiyo. Ili mpate Kristo. Ndiyo. Haleluya. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Paulo. Mtume Paulo anasema alihesabu mambo yote ni hasara kwa ajili ya Kristo. Aliona uzuri, aliona uweza, utukufu na heshima ambavyo vipo ndani ya Kristo. Ukielewa haya utakubali kuingia gharama, lakini usipoona uzuri utakubali kuingia gharama. Fikiri kwa habari yeye aliona haya, ndio yanamfanya mtu amue kuomba, yanafanya mtu amue kutoa mali zake, yanafanya mtu amue kuhubiri kama kichaa mtaani. Bwana asifiwe, Yesu anawapenda. Kwenye dada unasimama unahubiri Injili, wanakuona kichaa, wanakuona umechanganyikiwa. Mabarabarani, unapohubiri mashuleni, unapohubiri masokoni, unamwambia Yesu anakupenda, wanakuona kichaa. Ndugu yangu, tafuta kuona yaliyomo ndani ya Kristo. Hiyo itakufanya, itakusukuma kuuza kile ulicho nacho ili upate ufalme. Utakapogundua ukaona uzuri, anza kutafakari habari ya mbingu, anza kutafakari uzuri wa Kristo. Hiyo itakusukuma ukubali kwamba kitu gani cha thamani kwenye maisha yangu zaidi ya huyu Yesu? Kitu gani cha thamani? Je, ni mke? Je, ni mme? Je, ni kazi? Je, ni nyumba? Je, ni fedha? Je, ni nini ambacho ni cha thamani kwako? Ukiona Mungu ni wa thamani kuliko hivyo, itakulazimu ukubali kulipa gharama. Tafuta kuona yaliyomo ndani ya Kristo Yesu. Itakusukuma kuuza kila kitu ili ukubali kulipa gharama. Hautaambiwa njoo ukeshe, hautaambiwa funga, hautaambiwa wahi ibada, nenda ibada, hautaambiwa. Mwenyewe utajisukuma. Hebu tuangalie Mathayo 19:21. Andiko liko hapo, sikia Yesu anachosema. Mathayo 19:21.
Kitabu cha Mathayo sura ya 19 na mstari wa 21.
Sikia.
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema ukitaka kuwa mkamilifu.
Ukitaka kuwa mkamilifu.
Ukitaka kuwa mkamilifu, tunahusisha kuuza. Enenda ukauze vyote ulivyo. Kuna makorokoro nyumbani kwako bado hujaacha. Nataka kuwa mkamilifu.
Kumbe ukamilifu unahusisha kuuza vyote ulivyo navyo. Umeshagundua kuna manguo Mungu hataki, kuna vitu Mungu hataki nyumbani kwako, kauze vyote. Halo? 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 Eti mawe kama zile suruali bado mtu atasema mbaya, wewe umezaza za nini ndani? Kwenye begi lako zinasubiri nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia huyu kijana, unataka uwe mkamilifu? Nenda ukauze vyote ulivyo navyo, ndipo utakuwa mkamilifu. Neno mkamilifu hapa anazungumza ukomavu. Maana yake mtu ambaye ni machua anaweza kuingia gharama tofauti na mtoto mdogo ambaye haelewi thamani ya kitu fulani, hawezi ingia gharama ya kukipata. Umachua ni mtu aliyekomaa. Mtoto mdogo hajui thamani, ni mtu aliyekomaa, ni mtu anayeuelewa mkubwa juu ya habari ya ufalme wa Mungu. Amempata Kristo moyoni mwake, amesoma, amegundua kwamba maisha duniani hapa napita, sio tu vya hivi vyote nitaviacha, ninatarajia na ng'ang'ania niuone ufalme wa Mungu. Hawezi kuona shida kutoa fedha kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu anajua thamani. Simana mtu aliyekomaa kiroho mchanga akiwa na 1000, 2000, 5000, 10,000, wakati wa sadaka anafanya hivi. Akifanya hivi 10,000, akitoa 5,000, 2,000, 1,000. Hii sasa anakuwa kabisa roho yake. Lakini alipoingiza kwenye pochi yake akatoa, mpaka moyo kwa moyo. Mpaka moyo ukarudi. Alienda mfukoni tena, pap, akitoa 5,000. 2,000 nauma kidogo. Anashtua kidogo 2,000. Akipata ka 1,000 hapo ndo, oh, moyo wake baridi kabisa. Sisemi kutoa 1,000 dhambi, nasemea thamani. Amen. Ikiwa iko hiyo ya thamani. Lakini kama ziko 20, 30 humu, kwani ukimpa Mungu 10,000 umepungukiwa nini? Haujajua thamani unayemtolea kwamba kuna siku mahali hazina mtu ilipo. Unajua kuna siku ifika mbinguni utashangaa. Unaanza, ungejua wewe. Hazina yako iko pale. Kachukua kwenye hazina yako, kwenye kibubu chako. Imejaa 200, 500, 500, 500, 500. Kwenye kibubu chako. Sasa Mungu amesema hapa, hazina ya mtu ilipo, ndipo na moyo wako utafanya nini? Mzee mmoja wa Kikorea alikuwa na washirika wengi sana. Alikuwa na pesa nyingi sana benki. Alipoumwa Mungu akamchukua akampeleka mbinguni. Anasema alipofika mbinguni akaonyesha majumba ya watu. Mmoja alikuwa ni mshirika wake, shemasi tu mdogo kanisani, naye mdogo, yani ana jumba la dhahabu. Akajua sala kwangu itakuwaje sasa. Alipeleka ya kwake, uwe ina mashimo hiyo. Akasema hapo nani kwanza? Angalia jina hapo nani hapo? Akasema yaani mimi ambaye mimi duniani mimi ni bilionea na kanisa la watu 5,000, alafu mshirika wangu akasema sasa kwani hivyo kuna benki ana milioni 100 dola kwenye account, ana majumba, ana manini, mandege, mani vyote anayo. Sasa umewekeza nini kwenye ufalme wangu? Sasa unamwona wewe binti akipata anauza kichwani, akipata 2,000 ananunua handkerchief, anampelekea mchungaji.
Pata 10,000 yake anagawagawa hapo sadaka, hii inatoa zawadi ya hiki. Sasa umemwona huyu? Kila alichokipata alijua kula na Mungu kuwekeza. Wewe ziko kwenye akaunti duniani, tuna heshima yako. Hapa hakuna, hauna vifaa ulivyoleta. Akapelekwa sehemu nyingine, kuna bwalo, sema bwalo, wamejaa maaskofu wamekaa humo. Bwalo kama hivyo, alafu watu wanalala humo humo. Nimesema mbali huko. Wao wanatamani, unajua maaskofu wanapenda kutu na wachungaji, toa ile ya anyoshe, ndio? Unafikiri amesema heri kunini? Alafu sasa wao wachungaji wanapenda nini? Kujilimbikizia mali na majumba. Si ndio? Kutoa kwa kazi ya Mungu, wanahamasisha wengine watoe. Mimi sinaga hiyo. Halo, na kuhamasisha wa kwanza kutoa mwenyewe. Maana najua ukitoa nawekeza wapi? Sasa nikawakuta wachungaji huko wamejaa kwenye mabwalo wanalaumu kweli. Hata wewe uko huko. Na wasema wako mbali mashariki ya mbinguni kabisa huko kuna mibwalo. Oh, wanatiana moyo sasa, angalia ulifanyaje ndugu yangu, wewe na yote anaanza kujuta. Na kuna watu wengi mbinguni haangalii kama kipato chako ni 3,000. Mungu na katika 3,000 yako wewe unajua kumtolea Mungu. Na wewe unapata mamilioni na hatoi. Kwa Mungu siko hivyo. Kwa Mungu ni kile ambacho ndani mno. Sio huyu ni shemasi, sema shemasi. Akitoka hapo anapita kanisani anafagia. Akitoka hapo anapita huko mtu hajafika kanisani, sasa mchungaji amenituma. Mchungaji hajamtuma. Lakini vile ambavyo anatumwa. Kwa mbona mshika kwenda kanisani mpendwa? Kwa nini? Oh, anamtia moyo, anamwombea, kama nguo anamfulia, ana kimya kimya. Hakuna mtu anajua kanisani. Unaona nyumba yake. Sasa wewe kaa, subiri mchungaji akutume kufanya kazi ya Mungu. Unaniona? Maisha hajafika leo, kwani hujafika? Piga simu. Sijakuona leo, ibada ilikuwa nzuri. Kwani hujafika? Kwa hiyo kila mmoja awe na moyo kumtumikia Mungu. Yaani kwa uona vile yeye huko mbinguni, unajua mbinguni yeye huko juu duniani ni mtu anayedharaulika, ni mtu ambaye ni maskini, hana kitu. Kumbe unapotoa muda wako mzee Mtekwa ukamfuata ule binti, unamtia moyo, mbingu zinafurahi. Umeacha kazi yako, sema hapana, ngoja nimpigie fulani nikamwambie mbona hujaja kanisani? Hapana, nikitoka hapa siendi nyumbani, napita kwa mama fulani nikamuone. Unaendaje nyumbani na ndugu yako hajafika ibadani na hujui nini kimefanya asifike? Una raha gani? Bwana asifiwe. Kutoka Bwana asifiwe, amina. Amina, Bwana asifiwe. Amina. Hata usalimia, hata usalimia wenyewe utataka kusalimia. Salimia hata wanne watano hapa baraka. Mbili, pia pia pia. Nyumbani akafika akale afurahi. Umewatafuta. Mwingine alikuwa hana furaha kwenye ibada. Mwambie ndugu yangu, kwa nini? Mbona leo una furaha? Shida iko wapi mpendwa? Utasikia uko nyumbani huko sijala wiki nzima jana. Oh, basi twende nyumbani. Ninaunga kidogo. Amen. Nitakupa na wewe kilo 1 leo ule. Si hiyo vizuri. Sasa ukifika hapa tumekaa tuonani, ukipita mwenyewe unakuta tu sura. Nataka kuomba ibada kisha mfanye rafiki. Sio kutoka tu hapa unakimbia. Huo ni ubinafsi. Amen. Mchungaji hawezi kuwaona watu wote. Lakini wewe ni mchungaji wa rafiki yako. Amen. Ni mchungaji wa kijana mwenzio. Sasa usipofanya haya, naombea yote haya, ndio nakupa hazina mbinguni kule. Uza utu wako. Unaacha kwenda nyumbani, unaamua kwenda ukamfuata mama fulani, uende kule aliko. Kumbe maskini anaumwa, hata vyombo viko pale hajaosha. Umefika, hujafika jamani, oh jamani pole. Nini baada ilikuwa nzuri leo. Alafu unataka kumsaidia kuosha vyombo, unamuoshea vyombo pale, unampikia chakula mpaka saa 2 unamaliza, unarudi nyumbani kwako. Mbingu zinakupa tiki, jumba lako linang'aa mbinguni. Sikuwa naongea na watu. Hivi ndivyo Mungu anataka. Huo ndio Ukristo. Kristo sio kutoka tu hapo hata simu yako hujampigia hata mtu yote. Mpendwa, chukua namba za simu wajulie hali, kwani hajafika? Ndio nataka hicho, ndio Ukristo huo. Mwingine anaumwa, hamna mtu anayempigia simu. Hata ya kupiga simu hana. Lakini wewe ukimtafuta ukamkuta ametiwa moyo, unamtia moyo pale, unaomba naye, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, anajua kanisa na hivi ndio Ukristo unavyoenda. Sio umekaa miaka hamfahamiani kweli. Wewe kwa fulani unakufahamu wewe. Niangalia hapo, nikuangalie vizuri.
Naanza na aliyeshika mkono hivi. Kwa Mama Devi nakujua. Umefika? Mama Devi unakujua kwa? Umefika? Tafuta mwingine. Mwenyekiti anacheka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tutembeleane. Tutiane moyo. Mwambie mchungaji amenituma. Kanisa inakupenda, tumefurahia kuja kuona kama umbee, kafanya kazi ya Mungu, kaweke mikono kawaombee huko, afu kimemalizana huko kimeisha. Amen. Anatiwa moyo aliyeko pale. Hii safari ina vitu vingi, kuna majaribu, unaweza ndio kaamka huko, familia huko mambo yamekuwa hayaeleweki. Ukimkuta ukamtia moyo, anatiwa moyo, anasha kuinuka, unamshika, unamuombea, kutoka hapo safi. Sio kupeleka umbea. He he. Nikwambia. Kwa badala kupeleka maneno anapeleka umbea. Kama ni yao yafusi iende mbele. Sio kwamba wewe kupeleka umbea, nimekwambia nenda kawatie watu moyo. Amen. Ni kwa faida yako. Haleluya. Hata kama naumia, kwa sababu mimi sijaja kwa sababu namwambia pembeni mwanadamu tu. Amen. Mwambie jitie moyo. Yesu mwenyewe alitukanwa. Yesu mwenyewe alisemwa. Hata wewe kama umesemwa, huyo ni mwanadamu tu. Sio nani? Mimi nakwambia namjua yule. Unaenda kumkandamiza kabisa umalize. Mtu ameshapigwa, baada ya kumtia moyo tena unaenda kumkandamiza tena. Mwambie hata mimi nilisema. Mimi nikwambia kwamba nikikwambia nakwambia, lakini nimetoa moyo. Mimi namtafuta Mungu pale. Sijamfuata mtu yoyote, nimemfuata Mungu. Hao ni wanadamu tu. Tutaachana nao kesho na kesho tutakufa. Mtie moyo wainuke. Amen. Ni mwanadamu kaumia, sio wewe unamkandamiza tena pale pale kwa maneno makali. Hapana. Sio Ukristo huo. Bwana asifiwe. Yesu alijifanya akanyenyekea hata bila kupata wewe, akakubali akatufuata. Mbona wewe hutaki kuwafuata watu? Yesu alitufuata. Mtu haja kanisani wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, hamna anayempigia simu kweli. Mchungaji ana mambo mengi. Sasa nikasahau kama nilisahau mamangu Aruichi. Shampigia simu nikakumbuka, kwenye gari Mungu nimekumbuka. Mwanangu anaendelea, nisamehe tu mama, mambo mengi. Haja wiki mbili anauguza. Nani anamkumbuka apige simu? Ni muhimu. Mtu hajafika kanisani, pigie simu mtie moyo. Bwana asifiwe. Akija mtu kanisani mchanga, mtie moyo. Mwambie njoo kwa Yesu, Yesu anakupenda. Hii safari ni nzuri. Watie moyo wachanga. Wana vitu vingi ambavyo vya kijinga anaweza akakosea kwa sababu ni mchanga. Usifikiri mtoto mdogo kama huyo mwambie hebu beba ndoo. Ataweza kubeba ndoo huyo? Si mchanga. Kwa wachanga wanakosea. Na anaweza akanyenyea. Kunyenyea maana akaongea neno. Bwana akanyenyea. Sasa akanyenyea mtoto atumwambie na neno unamchukua unambeba, unakimbia unaenda kumsafisha. Haleluya. Ndio safari hii wanangu. Tutiane moyo, tuinuane. Wainue waliokata tamaa. Ndio safari ya wokovu. Huu ndio Ukristo, huu ndio wokovu tunaozungumza. Kwa nini wengi wanashindwa? Ni haya ndio yanawafanya watu washindwe. Wengi watatamani kuingia wasiweze. Anasema nalikuwa na njaa hukunipa. Nalikuwa na kiu hukunipa maji. Nalikuwa sina viatu hukunipa. Ondoka kwangu. Unafikiri kitawaambia watu mbinguni walokole? Hapa naongea walokole hapa, sio wapagani. Wapagani hawajui hapa. Walokole ndio walikataliwa. Hapa. Unaona mwenzio kabisa mdomo imekauka. Kama anapiga miao mabembe. Unajua ehe. Tayari nyumbani huko vizuri huko. Amen. Mwenye hekima unaingia kwenye pochi. Mama fulani, hebu kanywa soda 5,000. 3,000 kanywa soda. Hey, akipiga Mungu asante, najua hapa unga hapa na vitu vimeisha. Huo ndio Ukristo. Na nayahubiri haya kila siku, sijui kama mnanielewa. Ndio Ukristo. Vinavyopeleka mbinguni ni vitu vidogo. Na nilikuwa na njaa unipa cha wapi Bwana? Nilipomsaidia mdogo wa hawa, saidia. Sina nimesema pale. Unafikiri Mathayo umeongelewa? Hii sasa jehanamu watu wataingia walokole wengi. Ni vitu vidogo vidogo. Ndala. Nalikuwa sina viatu kwako vimejaa nyumbani. Kwani hukuniona? Uliniona, ulinifanya nini? Naongea na mtu hapa.
Amen.
Wewe una vilemba vingapi? Mwenzio anaona lakini kile. Kwani ukimnunulia shilingi 5,000 vilemba unapungiwa nini? Ndio kusema umpe nao mwenzako ana. Unao vitatu vinne nyumbani.
Kuna mtu ana kimoja, mbona ukimpa kingine hicho? Nilikuwa sina kirembo, kaniambia Bwana wapi? Nililetewa. Unaona, nilipompa huyu hapa alinipa vile. Kumbe ningejua ningempa na fulani. Yaani kuna vitu ukifika mbinguni, vitu ambavyo vitakufanya uingie mbinguni ni vitu vidogo vidogo na shangaa. Ningejua ningekuwa natoa kila siku. Yaani nyumba lako lingekuwa ni zuri, kumbe hata nilipofagia, kumbe hata nilipopanga viti. Yaani kile unachofanya kwenye ufalme wa Mungu kina thawabu. Sijui kuhubiri sawa, lakini kuombea watu siwezi kuombea wahubiri. Sijui kuhubiri, lakini je, kuwasaidia watu ambao wanaenda kuhubiri, nikuwatia moyo. Hata unakuta mtu jasho linamtoka, anahubiri injili, jasho linamtoka hapa, mchungaji kapiga injili, umefurahi, unaondoka hivi hivi. Ni kama anatumia damu, anatumia si mafuta. Damu kaa hapa, anaweza kaimba wimbo katembea, lakini watu wamekaa tu. Unyoosha mkono kwenye pochi, mtia moyo, ongea na mtumishi wa Mungu. Hawataki. Kama umenifurahisha, leo tuende ukale chips kuku, haleluya. Atiwe moyo kwenye utumishi. Ndio utumishi. Tunaenda kahubiri hapa, akaomba mpaka jasho likatoka, lakini watu wanamwangalia tu hivi. Tutiane moyo. Kila mmoja mtie moyo mwenzie. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, makofi kwa Yesu. Kwa tunaona anasema unataka kuwa mkamilifu. Watu wengi huwa tunamuona huyu kijana kama mjinga, lakini sivyo, kwa sababu alikuwa hajafahamu vizuri. Alipoambiwa kauza ulivyo navyo, akaondoka makasiriko. Wokovu gani wa namna hii? Nikauza vyote, alafu mimi nirudi kuwa maskini tena. Alikuwa hajui. Kuna mmoja, alafu Mungu wa ajabu bana, huyu si amekataa. Anaenda mbele, anamkuta Zakayo anapanda. Alipofika nyumbani kwa Yesu, alisema kitu. Alisema kitu. Yesu alisema ni vigumu tajiri kuingia wapi? Petro akasema kama mambo yenu haya, kuna mtu ataingia. Akasema wewe, wanadamu wanaweza kwa Mungu, nataka niwaoneshe leo. Si huyo amekataa. Anapita. Kajamaa kanatafuta kumuona Yesu. Wewe si wanaye, unaona ni wa kawaida. Na kuna mtu anamtamani. Amen. Kuna mtu anatamani kumuona Yesu. Unajua wakati wanashuka mlima, kuna lijitu linapanda nini? Ani kwa Yesu la. Wakati wewe unakata tamaa, ndio kuna jitu huko linakufa kwa ajili yake. Huyu amekataa. Asante. Sorry. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu amefanya nini? Wakati huyu amekasirika kuuza vyote wape maskini, Yesu anawaambia ni vigumu tajiri kuingia mbinguni. Akasema baba, inakuweje? Akasema wewe, haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Anawapeleka na mkuta kuna kababa kafupi hivi kanapanda ule mti, kamepanda we na kitambi kikubwa, kamepanda ule mti. Nataka kamuone kule juu. Na yule msikie Yesu ndani, moyo ana shauku, yani kwa furaha haja lazima kupanda hapa. Kapanda kwa Mungu anataka mtu, yani anataka ile ya moyoni, sio ya kulazimishwa. Amen. Amen. Ile ya kutoka huku ndani, ile kamepanda, ile kamehangaika. Kako na matawi, macho yako hivi. Alafu Yesu anapita, yeye anaona Mungu akapita, akamwambia, "Oya, mwanangu, vipi Zakayo? Zakayo." Anajua yangu ananijua. Mzee. Akasema leo nyumbani kwako. Nataka aje nyumbani kwako. Onesha hamu, onesha kiu, onesha tamaa. Yesu anatazama. Walikuwepo wengi wanafuata. Aliona moyo wa Zakayo, akasema leo nyumbani kwako nitakula chakula. Nataka aje nyumbani hivi hivi, mzee anakuja. Anakuja nyumbani kwako wakati anaona hauoneshi. Onesha kiu ya kumtaka Yesu. Onesha kiu ya kutamani kumsikia Mungu. Onesha kiu ya kumtamani Mungu. Yaani moyo wako unatamani. Akasema, oh, leo Zakayo, hiyo mguu huu nyumbani kwako. Wako na kina Petro, na akafika nyumbani, pale. Yaani anashangaa tu. Anasema, nyumbani kwako amefikia Mungu. Niliyemdhulumu hapa nani? Panga mstari hapa. Panga mstari. Nikudhulumu ngapi? 10,000, 20,000. Dhulumu laki laki mbili. Alafu Yesu anafinya tena. Alikuwa anasema haiwezekani.
Wengine sio mgumu, tumekubali. Mgumu kwako. Tumeona huyo hapa hajaambiwa, aliambiwa kabisa. Oh, ufalme wa Mungu ukoje? Kamba Yesu majibu, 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 majibu. Oh, mimi tangu mtoto mdogo mimi nasali. Sawa. Umeshika tu sheria, matendo tupo matendo uzo ulivyo navyo. Huyu hapa hajawahi kwenda kanisani, hata Mungu hamjui. Lakini ule moyo kwa kutaka kwake mwenyewe, nusu ya mali yangu na wapa nini? Maaskofu wangapi wanamiliki magari, majumba na bilioni na mashule mpaka Mungu naomba na Mungu nikijenga shule, watoto wote wanasoma bure, sitaki mteseke katika jina la Yesu. Kama mpaka washirika wako na watoza hela kweli, wewe ni askofu kweli? Amen. Basi hata basi nyinyi changeni tu ya mafuta ya gari. Amen. Si ndio Ukristo huo? Lakini ana mashule karibia 20,000 washirika wake. Wengi watatamani kuingia wasini masharti. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Si kama naongea na mtu hapa ananielewa sasa. Ufalme unataka kulipa gharama. Kama huwezi kuhesabu gharama za kuupata ufalme, kwa kutaka kwake akaenda akauza vyote alivyo navyo anunue ufalme. Umeuza vingapi mpendwa? Umeuza vingapi ili upate ufalme huo? Umelipa gharama gani mpaka uingie ule ufalme? Umelipa gharama gani mpaka hapo ulipo? Amen, amen. Amen, amen. Amina, amina. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Tumeona ile Filipi 3:7 anasema, lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Alikubali kuuza kila kitu ambacho hapo awali si alikuwa anavipenda kwake, vilivyoonekana kuwa ni vya maana, lakini kwa kuona, kwa kupata ile thamani ya ufalme kuhusu Yesu Kristo. Nani anasema naam, zaidi ya hayo nalihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi kwa ajili ya Kristo. Nimepata hasara ya mambo yote. Kama tu ukitoa 10,000 roho inataka itoke ukimbie sema Mungu. Vipi 100,000? Vipi 1,000,000? Vipi milioni 10? Vipi milioni 20? Unasema natoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wewe tukafanya hayo. Zamani nilisikiaga mtu mkubwa hapa Dar es Salaam, kanisa lake ushuhuda. Bwana asifiwe, amen. Namshukuru Mungu, kasikiza. Sasa hivi na gari mbili, nifika hapa sina hata gari. Sasa hivi na gari mbili, Umepataje? Nauza chibuku Uganda. Anauza nini? Kanunua nini? Sasa yes. Shuhudia. Sasa na gari, maisha yangu sasa ni super. Yaani anauza pombe, alafu anashuhudia kanisani nimepata nini? Nikuja hapa sina, wakapewa dili pale pale la kuuza wapi? Ni kweli mbingu tunaenda mbinguni. Kama una gari, unataka ununue gari alafu ufanye biashara haramu ili upate gari, kweli? Huu ni ufalme gani tunautaka? Hapana. Uwe tayari kutembea kwa mguu. Uwe tayari kulala chini, lakini usiende kufanya biashara haramu ili upate nyumba, ili upate gari. Hapana. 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 Nasema hapana. Wako wachungaji wa madawa ya kulevya wengi. Ya jenga kanisa zuri. Unaangalia mwenyewe kanisa zuri. Ala. Na shetani ndo akae huko. Situkae basi kwenye mabati yetu haya. Kwani ndio utamzungukiwa nini hapa? Kwa nini niuze madawa ya kulevya upate fedha alafu tujenge gorofa? Nani kakwambia? Hapana, nimekataa katika jina la Yesu. Usikubali kuuza utu wako. Yeye alikubali.
Kama mtu yani umemchukia mpaka kama mavi, wewe unafikiri ni mtu anaenda yani hata kushika uwezo. Kwa watu wamemletea mabilioni ya hela, sasa kama kwa sababu ya uzuri wa Kristo. Kubali kulipa gharama ambayo ni ngumu sana kwa watakatifu. Gharama hii ni kali sana. Wengi mnapenda, mimi napenda nyumba nzuri. Napenda nyumba ya ghorofa. Nasema Mungu, kama sitamiliki hapa basi mbinguni nataka ghorofa. Hawataki. Lakini siitaki inayokuja kwa njia mbaya. Amen. Nasema kama sitapata hapa, sitajenga hapa, basi najenga kupitia maombi na nimtumikie Mungu, nikifika mbinguni nipate nyumba ya ghorofa. Hello. Lakini sio ndio roho yako ikutoe usifanye kazi ya Mungu, usaidie wachungaji wako kwa sababu wewe unataka kufanya kitu fulani. Hapana, hapana. Lazima tunatamani kuishi maisha mazuri hapa, lakini pia kwanza ni Kristo. Kwanza ufalme wake. Haya mengine tutazidishiwa. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Leo nimekata tiketi ya ndege, sema ya ndege. Sema ya ndege. Ya Mama Mputi. Amemtumikia Mungu. Haleluya. Kigoma, sasa hivi Katavi analala asubuhi usiku. Akasema msipande, kaulizie 800,000 na 10. Nimetoka wapi? Mchungaji, nimeambiwa nikubariki. Sasa na imekuja hii. Sasa kama imekuja mimi kwa nini sibariki wengine? Kwani hela zinapita? Sikumtumikia Mungu. Halo. Halo. Piga Yesu makofi. Tumikie Mungu atakuheshimu. Atakuheshimu. Fedha hizi zinapita, ni makaratasi. Binti yangu mmoja kaenda Dodoma kaka na kurudi. Safi. Hai dunia yenyewe ndogo hiyo. Ikiwezekana Mungu akupe maisha yaendelee. Amen. Amen. Katibu leo saa 12 tu. Baba niko Mwanza bwana. Toka saa ngapi tuko? Ah. Meruka. Sasa Mungu aweze kukuinua kwa jina la Yesu. Tunataka watoto wa Mungu, Mungu atufanikishe. Mungu alinionyesha kwa habari ya ndege. Na nasemaga tu nitamiliki ndege kwa jina la Yesu. Nikiwa chini ya mti, niko porini kwenye maombi, nasali chini ya mti. Mteko. Chini ya mti pale. Amen. Bwana kanionyesha na watu wa kununua. Kwa hiyo tunaamini tutamiliki ndege yetu ya kuhubiria nini? Injili. Sio kwa ajili ya biashara. Tunatoka hapa tunaenda Mwanza kwenda kuhubiri Injili. Tunapanda na helikopta tunaenda Kigoma, Kasulu, kule mbuzi wapi Mbopo kule. Nashuka. Lakini hatutayapata haya kama hatujawa wanyenyekevu kwa Mungu. Sio vitu ambavyo tunataka vikija asante, visipokuja asante, lakini havitufai vitutoe kwa Mungu, tuzidi kunyenyekea. Tunatoka, kuna sehemu tunaenda. Mwanzo kuna sehemu tunaenda. Nimeliona hili nikasema kwa kweli limenikasirisha hapa, tuweke tu tiles. Mungu nipe hela, tauza hata viatu, tuweke tiles. Amen. Tumwabudu Mungu mahali pazuri katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nilikuwa naomba nikasema Mungu tuwekee tiles hapa. Sijui napata wapi lakini vyote vile itakavyokuwa. Amen. Tuweke nini? Tiles nzuri. Tuendelee kumngoja Bwana. Amen. Duniani tunapita, tuwekeze katika ufalme wa Mungu. Kuna siku utakumbuka haya ninayokuambia, atakuinulia vizuri. Lazima uwekeze, jitoe kumpenda Mungu, jitoe kumtumikia Mungu, jitoe kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi je, tuko tayari kukubali kuuza kila kitu kwa ajili ya Kristo? Akisema acha hiki utaacha. Maisha fulani unayoyaelea utaacha kwa ajili ya lulu ya thamani kuu ambayo ni Yesu Kristo. Narudia, je, na sisi au na wewe uko tayari kukubali kuuza kila kitu? Kristo akisema acha hiki, utaacha. Maisha fulani uliyozoelea utaacha kwa ajili ya Lulu ya thamani kuu ambayo ni Yesu Kristo. Narudia tena, na makasa hajaandika. Je, na sisi tuko tayari kukubali kuuza kila kitu? Imegoma. Tuko tayari kuuza kila kitu? Akisema acha hiki, utaacha. Maisha fulani ambayo umeyazoelea, utaacha. Yote hiyo ni gharama yako. Maisha ulikuwa unayapenda, Mungu anasema haya sipendezwi nayo, acha, utaacha. Tabia fulani Mungu hazipendi, uko tayari hata kama vyovyote vile, mwambie uko tayari kuacha, uko tayari kuacha. Kwa nini? Anasema kwa ajili ya lulu ya thamani kuu ambayo ni Yesu Kristo. Kwa nini nauza vyote? Nimeiona thamani, nimeiona lulu inaitwa Yesu Kristo. Kwa ajili yake uko tayari kuacha vyote, uko tayari kupata hasara ya mambo yote kwa ajili ya Kristo. Nataka hapo hapo nikuombee, fuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema kutoka moyoni basi. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Unisaidie. Unifungue macho yangu nipate kuona uzuri. Nipate kuona uzuri, uthamani ulio ndani yako. Ulio ndani yako. Niongezee neema ndani yangu ya kukubali kuingia gharama ya kuuza vitu vyangu vyote kwa ajili yako. Ninakushukuru Bwana Yesu, maana unanipenda, unanijali na kunithamini. Ninaamini nguvu hiyo nimeipokea ndani yangu katika jina la Yesu Kristo Bwana wangu. Sema kitu kwa Mungu hapo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante Baba kwa ajili ya somo hili ambalo umesema nasi kupitia Mathayo 13:44. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika ambayo mtu mfanya biashara alipoiona aliificha, akauza vyote alivyo navyo ili aipate. Nakushukuru kwa neno hili ambalo tumesikia. Mtoto wako huyu Mungu msaidie, tupe neema na uweza wa kuuza vyote tulivyo navyo kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Asante, asante, tusaidie Bwana. Roho Mtakatifu atuweze kuacha vyote na mambo tuliyoyazoelea, e Bwana, kwa ajili ya uzuri wa lulu ambayo ni Kristo Yesu. Tusaidie Bwana, tusaidie kuyaacha mambo ya dunia, kuyaacha mambo ya dunia, kuyaacha e Mungu, ili tuyafanye mapenzi yako, tuyafanye mapenzi yako, tuyafanye mapenzi yako, yafanye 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 mapenzi yako Mungu, yafanye mapenzi yako Yesu. Usaidie kila mmoja kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu na kushukuru, katika damu ya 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 Yesu na kushukuru. Asante, asante, asante. Nasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Atasimama Paulo mbele yako, atasimama Paulo mbele yako, ambaye alikubali kupata hasara mambo yote. Atakuwa na mke, atakuwa na watoto, hajawahi kuitwa baba. Aliacha heshima hii, alimpenda Mungu akakataa kuoa. Ni watoto, watoto, Ndio anakufanya usione thamani ya Mungu. Je, ni mume? Je, ni mke? Je, ni biashara? Je, ni kazi? Ni kitu gani kinakufanya usione uthamani wa kumtolea, uthamani wa kujitoa kwake, uthamani wa kuhubiri Injili, uthamani wa kufunga na kukesha? Ni kitu gani mwanamke? Kitu gani mwanaume cha thamani kuliko Yesu Kristo kwenye maisha yako? Tumezungukwa na wingu la mashahidi. Atasimama Zakayo, atasimama Bartolomayo, atasimama Lazaro aliyekuwa maskini. Hata mbwa alikula makombo na mbwa, lakini alitunza utakatifu, alitunza kumpenda Mungu, wala kwenda kuiba, wala kwenda kuomba adharaulike. Alikubali kula na mbwa kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao. Lazaro angeweza kwenda kuiba mahindi ya watu, angeweza kwenda kung'oa miogo ya watu ili ale, lakini alikubali kula makombo na mbwa kwa sababu ya uzuri wa Kristo. Uko tayari kulipa gharama? Uko tayari kulala njaa? Uko tayari kupata mateso? Uko tayari kudharauliwa? Uko tayari kula bila chumvi? Ukasema uongo dukani. Oh, sema uongo kwa sababu ya mafuta. Unasema uongo kwa sababu ya unga wa kula siku moja. Unasema uongo, unasema uongo ili upate. Saidie Bwana, saidie. Saidie Yesu, saidie. Unasema uongo ili upate viatu vina thamani kuliko Yesu wako, vina thamani kuliko Yesu wako. Umeona thamani ya kumpata Yesu? Tasimama na watakatifu wa kwanza. Anasema tumezungukwa nao mashahidi waliokufa kwa sababu ya Injili. Je, wewe utasimama kwao? Unaweza kusimama mbele ya Paulo ukajipiga kifua? Bartimayo aliyechuna ngozi. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Dunia hii inapita na mambo yake yanapita. Mungu afungue macho, muombe Bwana akupe macho uone thamani, uone uzuri wa Kristo. Hautaambiwa wahi ibadani, hautaambiwa kesha, hautaambiwa toa fungu la kumi, hautaambiwa, utafanya kwa kupenda, maana umeona thamani ya kuacha vyote kwa sababu ya Kristo. Heshima yako kwa watu inapotea kwa sababu ya Kristo. Uko tayari kupata hasara? Tayari kupata hasara? Tayari kupata hasara kwa sababu ya huyu Yesu? Uko tayari kupata hasara? Uko tayari kupata hasara kwa ajili ya huyu Yesu? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Oh my God, my God, my God. Yesu nisaidie mimi. Nisaidie Bwana, nisaidie. Sije nikahubiri wengine mimi nikawa kukataliwa. Nisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi, nisaidie Bwana, nisaidie. Nisaidie Yesu, nisaidie. Nisaidie Mungu, nisaidie. Nisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi. Nisaidie kanisa lako nyakati za mwisho kuuza kwa kupenda kwake kwa furaha. Akakubali kuacha vyote, akakubali kuacha vitu ambavyo dunia inaviona ni vya thamani. Alikubali kuacha mavazi, mapambo ambayo duniani ni vya thamani, akakubali kupata hasara na aibu kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo Yesu Bwana wetu. Baba, nakushukuru. Asante. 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 Roho Mtakatifu, nakushukuru.
Hongo kuliko kwenda kukopa, kwenda kuomba na kudharauliwa. Binti ameuza utu wao kwa sababu ya simu, sababu ya vitu vya kupita. Siuze heshima yako, siuze wokovu wako kwa vitu. Shike Yesu. Baba Mungu, ninakushukuru sana, unatupenda mno kanisa hili. Umekuja usiku, umekuja asubuhi, umekuja wakati wote, umesema nasi kwa habari ya gharama ya kuambatana, kwa habari ya gharama ya ufalme wa mbinguni. Msaidie kila mmoja kulipa gharama hii, haiepukiki. Umetoa tahadhari tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hata leo. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, kwa kulipa gharama. O Yesu, tusaidie kuiona njia hii, maana ni nyembamba na umetuamuru tupite. Tujitahidi, tujitie moyo tupite. Wale wengi wanatamani kuiona wameshindwa kwa sababu wamekataa kuhesabu gharama. Tusaidie kila mmoja wetu. Tusaidie kila mmoja wetu Bwana. Katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie. Umezungukwa na wingu la mashahidi ambao wameshinda yale ambayo wewe unawaza kushinda. Akasema naweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Hata katika ngumu unaopitia, yuko anayekuwezesha kupita. Amen. Shika sadaka yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa jioni umetufundisha watoto wako hatukuja mikono mitupu. Iko sadaka, iko sadaka ambayo tumeshika kwenye mikono yetu. Tunaomba Bwana uibariki, bariki sadaka hii Bwana, bariki mtoto aliyetoa kwenye biashara yake, aliyetoa kwenye shamba lake, kwenye mifugo yake, katika kibubu chake, ili Bwana akutolee wewe Mungu wa kweli, ukamjaze.